Habari gani mwanamichezo mwenzangu, popote pale ulipo unaposikia sauti hii kwa mara yako ya kwanza kabisa, bado hujachelewa, chukua time hapa. Kama bado hujasubscribe na unajiunga nasi kwa mara yako ya kwanza, bonyeza button nyekundu iliyo chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele. Utakuwa mtu wa kwanza kuzipata update zetu za kimichezo za kila siku na kila wakati. Taarifa hizo ni zile za ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini nje ya mipaka ya Tanzania ambazo unazipata kwa haraka kabisa mara baada ya kusubscribe zeni na kutani on notification. Iwe ndani ya mipaka ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya masaa 24 unakuwa wa kwanza kuzipata habari zetu moja kwa moja bila kupoteza time. Taarifa nzito ama ishu nzito usiku huu wa leo ni kuhusiana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba hatimaye waanza rasmi usajili mara baada ya Simba Sport Club kuweza kukaa kwa kimya kwa kipindi kirefu tokea dirisha dogo la usajili uweze kufunguliwa. Simba Sport Club hatimaye usiku huu wamtambulisha mchezaji mpya ndani ya klabu ya Simba Sport Club. Mchezaji huyu anaitwa Abraham Musa, mchezaji kutokea timu ya Petro de Luanda ya pale nchini Angola. Ametambulishwa rasmi usiku huu na bosi wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Dewji. Sasa hii ni taarifa nzito kwelikweli, pia ni taarifa njema kwa klabu ya Simba Sport Club, kwani mchezaji huyu ni mshambuliaji hatari kwelikweli wa Petro de Luanda ya kutokea pale nchini Angola, na mara baada ya bosi wa klabu ya Simba Sport Club Mohamed Dewji kuona klabu ya Simba Sport Club inaanza kuwa inashinda ushindi wa kusuasua wakifunga goli moja, ikiwemo mara baada ya kumalizika kwa mchezo wao wa leo dhidi ya Singida Black Stars, Simba Sport Club wakishinda ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Ngoma. Hivyo basi ameweza kuona hapana haja ya kuendelea kusubiri, ni kwenda kumtambulisha mchezaji huyo Abdurahmani. Hii ni taarifa nzito kwelikweli. Usiku huu wa leo pia ni taarifa njema kwa mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club, kwani hapa wameweza kuramba dume kutokana bana na uwezo binafsi wa mchezaji huyu akitumikia timu ya taifa ya Angola pamoja na timu ya klabu ya Atletico de Luanda na kuibuka mfungaji bora katika msimu ulioweza kumalizika akicheza jumla ya michezo 28, akifikisha kimiani jumla ya magoli 32. Unaweza kuona kwamba uwezo wake ni mkubwa kwelikweli. Ni mtazamo wako kuhusiana na taarifa hii nzito kwelikweli? Niandikie maoni sema section, mtazamo gani kuhusiana na ujio wa mchezaji mpya ndani ya klabu ya Simba Sport Club, striker hatari. Kisha weka maoni sema section na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.